Vipi, hii hapa ni Jumatatu nyingine ya mwezi wa Novemba kutoka hapa Jambo FM. Mimi naitwa Elaida Botiwa. Asante kwa kuitegea sikio 92.7 Jambo FM. Lakini kwa wewe ambaye mshikaji wangu upo Kahama, I know pia unanisikiliza kupitia 92.7 Jambo FM. And today ni tarehe nyingine, tarehe 6, achana na ile tarehe 5 Watu wangu wa Msimbazi wanafahamu. Lakini leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 11. Tunamdondosha mshikaji mwingine kwenye MCM Man Crush Monday, ambapo tuko na mtu mzima William Nicholas Limo aka Billnass. William Nicholas Limo ndio jina lake linalopatikana kwenye kitambulisho chake chochote kile utakachokutana nacho. Lakini huyu ni mshikaji ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava akifahamika kama Billnass, wengine wakimuita Nenga, wengine wakimuita Bill Nenga, lakini yeye anakuwa anaitika tu. Amezaliwa tarehe 11 Aprili 1993 na anafanya kazi ya muziki wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia Billnass ni mtu kutoka Uchagani kule, lakini wazazi wake wana asili ya kutokea Kilimanjaro huko Moshi, wengine wanapenda kuita Moshi lakini ni kaskazini mwa Tanzania, ila yeye amezaliwa hospitali ya Bombo inayopatikana mkoani Tanga huko. Lakini Billnass amepata elimu yake ya shule ya msingi Buyuni kuanzia mwaka 2000 mpaka 2003 alipohama mpaka kuhamia shule nyingine ambayo inapatikana maeneo ya Kinondoni. Hii ni wilaya ya Kinondoni ambayo iko Dar es Salaam. Shule inafahamika kama Mkunguni Primary School ambayo iko wilaya ya Kinondoni ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini baadaye, baada ya kumaliza elimu yake ya msingi, akajiunga na shule ya sekondari Oysterbay Secondary School. Hapo alisoma 2007 mpaka 2010. Obvious itakuwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Then akaendelea na elimu yake ya juu kuanzia 2011 mpaka 2013 ambapo alipata diploma yake ya Procurement and Supply Management kutokea chuo cha biashara Dar es Salaam, na izungumzia College of Business Education, wengi wanaitaga CBE, ila yuko campus ya Dar es Salaam. Lakini baadaye 2014 akaendelea tena na kupata elimu nyingine hapo hapo ndani ya chuo hicho hicho cha CBE, ambako hapa alipata bachelor degree ya Procurement and Supply Management ambako alisoma 2014 mpaka 2017 ambapo alikuwa amemaliza, yani ameshahitimu masomo yake nini kuingia mtaani. Lakini before that, kabla kuingia mtaani bwana, 2014 Billnass watu walianza kumtambua kwenye tasnia ya muziki, ambako kwa mwaka huu hapo Billnass aliachia ngoma yake ya kwanza, ambayo ngoma hii hapa ambayo aliachia 2014 alifanya na Barnaba, inaitwa Demgani, lakini watu hawakusikia sana. Then baadaye akafanya ngoma nyingine inaitwa Raha akifanya na mwanadada Nazizi kutokea nchini Kenya. Lakini baada ya hapo michongo mingine, mitikasi mingine ya kutafuta do all day ikawa inaendelea. So mwaka 2017 pia MTV Base walimtaja kama mmoja ya wasanii 50, yani alikuwa list ya wasanii 50 wa kutazamwa kwa mwaka huu hapo 2017. And then baadaye akaingia Coke Studio Africa as a big breakthrough, then akafanya mashup ya kutosha na mtu mzima Seba kutokea nchini Uganda na pamoja na Ethiopia. Lakini baadaye Billnass alizidi kufanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava ama hip hop, na ikampelekea kuweza kupata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa makubwa ya muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania ambayo yanaandaliwa na kampuni mbalimbali za muziki Tanzania. And then mambo yakaendelea 2017 pia hapo hapo alifanya kolabo zingine kama Sina Jambo, lakini Mazoea akifanya na mtu mzima Mwana FA ambaye waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Lakini before that pia alishafanya ngoma ya Ligi Ndogo, Wacha Ligi Ndogo na mtu mzima TID ambaye pia alikuwa akimpa support ya kutosha katika game yake ya muziki wa Bongo Flava. Billnass ameshawahi kutajwa kwenye tuzo ya Kilimanjaro Music Awards 2015 ambako alitajwa kama New Best Artist. We all know kwamba Billnass sasa hivi ni baba wa mtoto mmoja anaitwa Nayas, lakini Billnass sasa hivi ni mume wa mtu, amemuoa msanii wa muziki Nandy, ambaye wakati Nandy ana perform show yake moja ya TV hapa Tanzania, Billnass akamvesha pete ya uchumba Nandy, lakini baada ya muda unaambiwa pete hiyo ikapotea, then ikabidi Billnass arudie tena kumvesha pete nyingine ya uchumba, na maanisha kumvesha ile ambayo itatambulika rasmi, ambako tukio hili alifanya tena mwaka 2021, then mwaka 2022 wakafunga ndoa, then baadaye wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye sasa hivi anafahamika kama Naya. Apart from that, pia Billnass kwa mwaka huu amefanya ngoma kama ya Maokoto, amefanya pamoja na Marioo, lakini mwaka 2022 amefanya ngoma inaitwa Pua akimshirikisha Jay Melody. Utanionaje amefanya ngoma na Rayvanny. Apart from that, pia kwenye harusi yake pamoja na Nandy waliachia ngoma yao inaitwa Bye. Pia ameshawahi kufanya ngoma ya Dumi pamoja Nandy pamoja na Billnass. Huyu hapo ni Billnass ambaye mwaka 2022 alishinda tuzo ya Tanzania Best Hip Hop Artist, lakini Novemba 4 haikuwa poa kwa mtu mzima Billnass ambaye alipokea kibano BASATA ambapo amefungiwa miezi 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 3. Hii ni kutokana tu na video ya remix ya Meatimba ambayo ni ngoma ya Whozu, ambaye Whozu yeye kafungiwa miezi 6 na faini ya milioni 3, pia Mbosso Khan miezi 3 na faini ya milioni 3, lakini Billnass amekutana na kibano hiki hapa. So for now huenda akatumia muda mwingi pale Nenga Electronic kwa ajili ya kufanya vitu vingine, lakini pia kuwa karibu na Naya zaidi. Mimi naitwa Leila Botiwai. Huyu hapa ni Billnass kutokea MCM Man Crush Monday.